I want to speak directly to the young men and women of color in this country who, as Clem so eloquently described, have witnessed too much violence.
Akizungumza kwa mara ya kwanza kupitia video kwa taifa zima, Rais wa zamani Barack Obama amewapongeza na kuwashukuru vijana kwa kujitokeza kutetea mabadiliko, akisema matukio muhimu mnamo miezi iliyopita, ikiwa ni pamoja na mauaji ya Floyd na janga linaloendelea la COVID-19, ni mambo anahisi yataleta mageuzi makubwa hapa nchini.
And so I hope that you also feel hopeful, even as you may feel angry, because you have the power to make things better, and you have helped to make the entire country feel as if this is something that's got to change.
Kwa hivyo nina matumaini mnahisi kuna matumaini hata ikiwa mna hasira, kwa sababu mna uwezo wa kufanya mambo kuwa mazuri zaidi na mmesaidia nchi nzima kuhisi hiki ni kitu kinahitaji kubadilika.
You've communicated a sense of urgency that is as powerful and as transformative as anything that I've seen in recent years.
Mmetoa ujumbe na kuwepo na haja ya dharura ambao una nguvu na utaleta mabadiliko kuliko kitu kingine chochote nilichoshuhudia mnamo miaka ya hivi karibuni.
Kabla ya Obama kutoa ujumbe huo wa matumaini, mwanasheria mkuu wa jimbo la Minnesota Keith Ellison aliwafungulia mashtaka polisi watatu waliohusika katika mauaji ya Floyd na kubadili mashtaka dhidi ya afisa wa zamani Derek Chauvin aliyeweka goti lake kwenye shingo ya Floyd hadi kufariki kuwa ni mashtaka mauaji kwa kudhamiria ambayo inaweza kumpatia kifungo cha miaka 40 jela. Uamuzi huo wa kuwakamata na kuwafungulia mashtaka maafisa hao wote wane umewafurahisha waandamanaji na hata kuchangia, wachambuzi wanasema, kuwepo na maandamano makubwa zaidi hapo jana na ya amani katika pembe zote za Marekani hapo jana jioni. Hata hivyo, familia ya Floyd imewataka waandamanaji kutosherekea kwa wakati huu kutokana na kukamatwa kwa polisi hao.
We want justice.
Wakili wa familia Ben Crump anasema familia ya Floyd imetaka mashtaka ya juu kabisa katika sheria yatumike.
That really is the statement.
Hata hivyo, wameridhika na uamuzi uliochukuliwa jana.
An arrest is not a conviction, and we want justice.
Hatuwezi kusherekea kwa sababu kukamatwa mtu sio kuhukumiwa, na sisi tunataka haki itendeke.
We don't want partial justice, we want whole justice.
Mfahamu, hatutaki nusu ya haki, tunataka haki kamili.
So I'm grateful.
Hayo yakifanyika, maandamano ya amani yamekuwa yakitokea kila pembe ya dunia kuunga mkono waandamanaji wa Marekani wanaotaka mageuzi na kukomesha ukatili wa polisi dhidi ya watu weusi na ubaguzi wa rangi. Kuanzia Afrika Kusini hadi Sweden, kutokea Tokyo hadi London, kumekuwepo na maandamano wiki hii kulaani ubaguzi wa rangi. Na Dan Ham mjini Stockholm, Sweden, anasema ubaguzi uko kila mahali.
You can compare to America here or in this country or in Sweden, but at the end of the day,
Huwezi kulinganisha Marekani na Sweden, lakini mwisho wa siku ubaguzi upo kila mahala.
it's everywhere.
Mimi binafsi nimekuwepo hapa kwa miaka 6 na nimekabiliwa mara nyingi na ubaguzi, lakini si wa utumiaji nguvu.
Racism is everywhere. And for my past experience, I've been here about 6 years. I've faced a lot of
Hapa Marekani, waandamanaji katika miji mbalimbali wakikaidi amri ya kutotoka nje usiku waliendelea na kuandamana, lakini inaripotiwa polisi hawakuchukua hatua jana usiku isipokuwa kuwaruhusu kuendelea kupita muda mfupi kidogo uliowekwa. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Springdale, Maryland.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayotokea. Asante.